Fitness.
Na mtazamaji, hii ni UKC TV tukiripoti moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Mabibo ambapo zoezi la upimaji wa afya kwa mabondia ambao watakwenda kupigana siku ya kesho katika uwanja wa Kinesi limefanyika. Tayari mabondia 20 wameshapima uzito wao na tayari wako tayari kwa ajili ya kufanya fighting siku ya kesho. Mtazamaji wa UKC TV, tuko mahali hapa kuendelea kukujuza kila linaloendelea. Jina langu ni Alphonse Lukindo na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata matukio yote ambayo yatafanyika siku ya leo katika uwanja huu hapa wa Mabibo.
Sana washabiki. Kesho mje mwai mapema Kinesi. Gilbert Machupa analamba sakafu raundi ya tatu. Nawaahidi.
Useme na washikaji, mpinzani wako haonekani mpaka sasa hivi, unamwambia nini kesho Kines? Ongea jambo mwanangu Hashim na mashabiki wa ngumi hapa, unamwambiaje?
Oya wazee, mambo vipi? Kwanza naanza na wakubwa zangu. Wakubwa zangu shikamoni. Vijana wenzangu mambo vipi? Sasa huyo Omari Mpemba aliongea sana, alisema na mashabiki wake kwamba nisitue hapa. Sasa nimekuja na nimetumwa na wanambeya kufanya kazi. Kwa hiyo kesho atakufa mtu.
Sogeeni hapo chap chap, kama uko tayari, zoezi la kupima lifuate. Ismail Ibrahim Boyka dhidi ya Hamza Mchanjo kwenye Da Boxing Derby Kinesi kesho kwa kiingilio cha shilingi 5,000 ukinunua mapema.
Kilo 57. Bondia kilo 57 anataka kucheza kesho aje. Apime uzito nimpe mpinzani hapa.
Ismail Boyka dhidi ya Hamza. Bado sawa, pambano lipo, sogeni mbele mfanye face off, tupate picha ya kumbukumbu kuelekea kesho pale Kines. Unafanya face off.
Tumeonyesha njia kwenye mapambano makubwa, watu wamefuata. Sasa tunaonyesha njia pia kwenye mapambano madogo ambayo watu wanaibua vipaji vidogo ili viweze kusaidia kuchukua nafasi za wale mabondia wakubwa ambao sasa au muda wao wa kuendelea kucheza unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo watu waje waone kama siku ya kupima umati mkubwa kiasi hichi na mabondia majina yao kitaifa hawayajui sana. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba hawa mabondia wanaocheza bondia wakubwa na wana vipaji, hivyo tuje tuwasupport kwa kuja kuwatazama. Kinesi itaandaliwa katika mazingira mazuri ambayo yatakuwa na VIP ambayo itamruhusu kila mtu wa hadhi yake kukaa, lakini pia katika mazingira sambamba na ulinzi wa kutosha. Yaani setup ni ile setup ya mapambano makubwa ambayo tumekuwa tukiandaa, ndio itakuwa setup ya kesho.
Wanamwita Mandonga, Mandonga, Mandonga mtukasi. Mzee wa Ndoige, mzee wa Ndoige. Wanamwita Karim Mandonga. DJ, DJ inatosha. Mwanangu Mandonga, sogea hapo, zungumze na mashabiki wa boxing. Kwanza unawaambia nini kuelekea Da Boxing Derby kesho?
Bwana, Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Mandonga hainaga kupoa wanangu. Yaani zetu ndio hizo. Hainaga kupoa, haina kutia huruma. Yaani kazi kazi, Mandonga mtu kazi. Yaani wanangu wa Mabibo, yaani wote wanangu kwanza na wasalimu sana, wengine mko Mabibo, wengine Manzese, wengine Gongo la Mboto. Yaani tuko wengi sio poa. Ila nawaambia kitu kimoja. Wanangu wewe, mabondia wanaenda kupigana kesho. Mimi kama Mandonga mtu kazi, nachoambia kauli moja tu, tuzingatie. Huwezi kuwa star kama unaogopa kupigwa mzee. Yaani huwezi kuwa star kama unaogopa kupigwa.
Unamuelewa Mandonga, lakini
Namuelewa. Yaani lazima ukapigane, lazima upigane mpaka Yesu anazaliwa tena, ili uhakikishe kwamba kweli mimi bondia nimeshinda kihalali, mimi bondia nimepigwa kihalali. Usitafute kona. Wewe kanipiga kaniotea kuoteaje sasa? Wewe umetoka kwenu mpaka unafika Kines, unapanda ulingoni, maana unaamini unaenda kupigana. Leo unasema kaniotea, anakuoteaje? Hii ni bondia wa mchongo, tuiache kitaani. Habari za kitaani tunaacha kitaani. Kesho tukae tukijua mapema, kila bondia azingatie muda, kila bondia ajue kama kesho Mungu akipenda naenda kufanya nini. Kwa hiyo siku ya kesho Mungu akipenda mimi mwenyewe nitakuwa na Mandonga mtu kazi. Yaani japo na kazi yangu, na kazi yangu sio kesho. Ila kesho nitakuwepo kwa sababu ya machampion wa Dar es Salaam, dabi ya kitaa, dabi ya Dar es Salaam. Nataka nione kesho. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Nikimaliza majukumu ya kesho na mimi nawahi kibarua changu mkoani Morogoro tarehe 25 mwezi wa 11. Kaa ukijua Mandonga na Saidi Mbelwa, kazi iko hapo. Yeye anajiita babu wa miaka mingi, mimi sinaga habari nyingi. Mandonga mtu kazi ana slogan nyingi. Sasa tulitoka na See Never Die and Man Don't Cry tukaiacha. Tukaja na ngumi mchomoko kama tumelinda mke wetu tukaiacha. Tukaja bondia na kutana tutampiga ngumi kama ngoma tukaiacha. Sasa tumekuja na style nyinginewe na slogan mpya. Yaani tunakwenda na ngumi ndoige. Hiyo ngumi inayokata kona namna hii. Inakata kona namna hii. Ukienda kushoto unayo, ukienda kulia unayo. Unakwenda dukani kununua vocha iko mgongoni hiyo. Na hiyo ngumi ikipimwa kama parapanda vile, haimwachi mtu salama. Kwa hiyo wajue kabisa Watanzania wote, kesho natoa support, nikimaliza support mapema na kula chuma na nawahi kibarua changu.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika uwanja huu wa Mabibo ambapo tayari mabondia wote 20 wameshapima uzito. Zoezi lilobakia ni siku ya kesho kwenda kukuonyesha main fighting, na usikae mbali na YouTube channel yetu ya UKC TV pamoja na social media zetu zote kwa ajili ya kuweza kupata matukio yote ambayo yataendelea siku ya kesho. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Alphonse Lukindo, bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.